Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa tena kualika siku ya leo tunapo tafakari Dominika hii ya 25 ya mwaka C wa Kanisa, na ujumbe ambao ninataka kuleta kwako siku ya leo nimeupa kichwa kinachosema nini kina thamani kwako? Je, ni utu au ni vitu? Nini kina thamani kwako? Je, ni utu au ni vitu? Kwa nini ninauliza ujumbe huu au kwa nini nauliza swali hili kama sehemu ya ujumbe wetu? Ni kwa sababu kwa kweli wakati ninatafakari masomo ya leo ya Dominika hii ya 25 ya mwaka C, nimepata maswali zaidi ndani yangu kuliko kupata majibu. Nimekuwa nikijiuliza maswali zaidi kuliko majibu. Na nimejiuliza maswali makubwa manne ambayo ningependa kwa kweli ni kutafakarisha na wewe. Ujiulize maswali haya manne kwa sababu maswali haya yatatusaidia sana kuweka msingi wa kuelewa masomo yetu ya siku hii ya leo. Swali la kwanza ambalo nimejiuliza na ninatamani na wewe ujiulize ni swali hili kwamba hivi ni mara ngapi tumeweka tamaa ya mali, tumeweka tamaa ya fedha juu zaidi kuliko utu wa mtu mwingine. Manake ni kama vile unapima kwenye mizani kati ya huku unaweka mali, huku unaweka utu. Alafu baada ya kupima namna hiyo, mara nyingine unajikuta huku kwenye mali kunakuwa kuzito zaidi kuliko kwenye utu. Na ndio maana hilo swali limekuja hivi, ni mara ngapi tunapima, tunaweka tamaa ya mali, tamaa ya vitu, tamaa ya fedha mbele zaidi au juu zaidi kuliko hata utu wa mtu. Kwa hilo ni swali la kwanza ambalo nimejiuliza na natamani na wewe ujiulize. Lakini swali la pili ambalo nimejiuliza, ambalo natamani na wewe ujiulize ni hili kwamba hivi ni mara ngapi tumeshuhudia watu wakinyanyaswa kwa sababu labda hawana sauti na sisi tukaamua kukaa kimya. Ni mara ngapi tumeshuhudia watu wakinyanyaswa kwa sababu labda hawana nafasi, alafu sisi tuna nafasi ya kuwasaidia alafu tumekaa kimya. Au ni mara ngapi tumeshuhudia watu wakinyanyaswa kwa sababu hawana uwezo wa kujitetea na sisi tukaamua kukaa kimya. Na unaona kabisa huyu mtu anaonewa na una uwezo wa kusema, lakini husemi chochote, husemi chochote, husemi chochote. Na alafu baada ya hapo unamsikia mtu anasema, kwa kweli huyu mtu walimuonea, kwa kweli niliona kabisa walimuonea. Uliona walimuonea, lakini hukufanya chochote ili kumsaidia. Ni mara ngapi tumejikuta kwenye hali za namna hiyo? Au jambo la tatu au swali la tatu ni pale tunapotafuta mafanikio. Hivi tunapotafuta mafanikio, labda ni mafanikio ya mali, au ni mafanikio labda ya cheo kazini, au unatafuta promotion fulani, au labda unatafuta kutanua biashara yako au kutanua wigo wako kwa namna yoyote ile. Hivi nikuuliza swali, je, una uhakika hayo mafanikio unayoyatafuta hayataathiri maisha ya mtu mwingine in a negative way? Una uhakika hayo mafanikio unayotafuta, hiyo promotion unayotafuta, labda ni kazini, hivi una uhakika kwamba haitamuumiza mwingine, ukawa kama unamkanyaga mwingine kama ngazi ili wewe uweze kupanda juu? Na unaona anapiga kelele, lakini kwa sababu wewe unataka kupanda juu, hata huhangaiki wala hujali huyu mtu anajisikia namna gani. Hivi umeshajiuliza kwamba ni kwa namna gani hayo mafanikio labda tunayoyatafuta hayawezi yakaathiri maisha ya mwingine in a negative way? Hilo ni swali ambalo nimejiuliza, swali la tatu. Lakini swali la mwisho ambalo nimejiuliza ni pale tunapokwenda kusali kanisani, labda ni Jumapili au ibada zile za kila siku kwa wale ambao wanaweza kuhudhuria ibada za kila siku. Hivi tunaposali, je, mioyo yetu inalingana na maombi yetu Au mioyo yetu iko tofauti kabisa? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba je, tunaposali mioyo yetu ipo tayari kubadilika, ipo tayari kwa mabadiliko, au tunasali lakini tunakataa mabadiliko? Kwa haya maswali nimejiuliza maswali haya ambayo kwa kweli yanatupa changamoto. Maswali haya yanatupa changamoto kwa sababu yanagusa maisha yetu ya kila siku. Yanagusa maisha yetu ya kila siku. Ndugu zangu, mtakubaliana na mimi kwamba tunaishi katika ulimwengu wa ushindani mkubwa. Huu ni ulimwengu wa ushindani kwa kweli. Ukienda kwenye biashara kuna ushindani wa kibiashara. Ukienda kwenye teknolojia huko kuna ushindani kwenye upande wa teknolojia. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii kuna ushindani. Kwa ni ulimwengu uliojaa ushindani. Sasa ulimwengu huu wa ushindani una tabia moja ambayo kwa kweli ndiyo chanzo cha matatizo mengi. Ulimwengu huu wa ushindani una tabia moja ambayo ndiyo chanzo cha kutokujali watu wengine. Na tabia hii, ndugu zangu, ni ile ya kupima thamani ya mtu kwa kile kitu alichonacho au kwa kile kitu alichokifanikisha. Maanake ulimwengu huu ni wa ushindani, unapima namna hiyo kwamba mtu anaangalia thamani ya mtu kwa kile alichonacho au anaangalia thamani ya mtu kwa kile alichokifanikisha. Na hii ndio tabia ya ulimwengu wa ushindani. Ulimwengu wa ushindani unatusukuma kupima thamani ya mtu, thamani ya utu, kwa kile alichonacho. Kama hana huyo mtu, thamani yake ni ndogo. Tunaona thamani yake ni ndogo. Ulimwengu wa ushindani una tabia ya kupima thamani ya mtu kwa elimu alionayo. Ulimwengu wa ushindani una tabia ya kupima thamani ya mtu kwa mali alizonazo. Ulimwengu wa ushindani una tabia ya kupima thamani ya mtu kwa yale aliyoyafanya. Kwa hiyo kama mtu hana tunayoyaona ni ya thamani, tunaona kama vile hadhi yake imepungua au hana hadhi ya kutosha. Tunaona thamani yake imeshuka. Lakini ndugu zangu, masomo ya leo yanatufungua macho, yanatufungua mioyo yetu na tujiulize, je, ninaishi kama mtumishi wa Mungu au ninaishi kama mtumishi wa mali? Je, ninapima thamani ya watu kwa utu wao au kwa mali? Ninapima thamani ya watu kwa utu wao au kwa vyeo? Ninapima thamani ya watu kwa utu wao au kwa nafasi walizo nazo? Sasa masomo haya ndugu zangu yanatualika kuangalia jinsi gani tuko waaminifu pia kwa mambo yale madogo madogo tunayopewa. Sasa leo nataka tuangalie mambo makubwa mawili ambayo ndiyo msingi au ndiyo somo kuu tunalopata katika masomo yetu ya leo. Na jambo la kwanza ambalo tunaitwa kulitafakari siku ya leo ni kujiuliza, ni nini kinatangulia kwenye maisha yangu? Ni utu au ni vitu? Ni nini kina kipaumbele cha kwanza kwenye maisha yangu? Ni utu au ni vitu? Ndugu zangu, somo la kwanza tunalolisoma leo kutoka kwenye kitabu cha nabii Amos ile sura ya 8 mstari wa 4 mpaka wa 7, linatualika kujitafakari sana. Ndugu zangu, hili ni somo ambalo linasimulia jinsi hali ilivyokuwa takriban miaka 2700 iliyopita. Maana yake miaka 2700 iliyopita, maana yake ni miaka 700 kabla ya Kristo, ambapo hili somo liliandikwa au ujumbe huu ulitolewa. Lakini pia tunajua baada ya Kristo mpaka sasa ni zaidi ya miaka 2000 tayari. Kwa hiyo ukijumlisha yote ni almost miaka 2700 iliyopita. Sasa nini kilitokea wakati huo na kwa nini nabii Amos anainuliwa leo kulionya taifa la Israeli? Kwa nini nabii Amos anainuliwa leo kutuonya sisi? Kwa sababu ujumbe huu ndugu zangu ni kwa ajili yetu pia. Ndugu zangu, hiki kilikuwa ni kipindi ambacho Baadhi ya wana wa Israeli, baadhi ya Waisraeli walikuwa wamepoteza dira kabisa, walikuwa wamepoteza dira na walianza kukimbizana na mafanikio, walianza kukimbizana na mali, wakasahau maisha yao ya kiroho. Walimwacha Mungu, wakaamua kugeukia mbali kabisa na Mungu. Wakaanza hata kuabudu miungu mingine. Hawakujali tena kuabudu siku ya Sabato wala siku ya mwezi mpya. Hawakujali, maana hizi zilikuwa ni siku muhimu sana kutokana na tamaduni yao ya Kiyahudi na kutokana na imani yao. Lakini hawakujali tena Sabato, hawakujali tena Sabato. Hizi zilikuwa ni siku za kumwabudu Mungu ambazo Wayahudi walikuwa wanazizingatia sana kutokana na imani yao, kutokana na culture yao. Lakini hawakujali kabisa. Hawakujali kwa sababu kitu ambacho walikiona kina maana sana, kitu ambacho walikiona kina thamani sana kwenye maisha yao, walichokiona ni cha muhimu zaidi, kilikuwa ni mali, kilikuwa ni pesa. Kwa hiyo walihamisha ile attention, walihama kabisa kutoka kwenye lile jambo lililokuwa wanalitazama la msingi, wakahama kwenda kwenye vitu. Na lakini pia wafanyibiashara walianza kugeuka, wakawa na ukatili wa hali ya juu. Walikuwa na ukatili wa hali ya juu. Waliwaibia na kuwanyonya watu masikini bila huruma yoyote. Walifanya udanganyifu, tena udanganyifu mkubwa kwa masikini. Walifanya udanganyifu hata kwenye zile mizani zao ili tu kuwaibia watu. Walitumia ujanja ujanja, walitumia ujanja ujanja, na hata wakati mwingine wakaongeza uzito kwenye zile bidhaa ili tu kuwaibia watu. Walifika mahali hata wanachanganya mchanga kwenye sukari. Wanachanganya mchanga kwenye sukari ili tu waweze kupata faida kubwa. Hawakujali kabisa afya za watu. Hawakujali kabisa maisha ya watu. Wao tageti yao ilikuwa ni wapate fedha, period. Wao tageti yao wawe matajiri. Wao tageti yao wapate mali. Basi. Hawa watu walifika mahali wakala rushwa wazi wazi. Rushwa ilikuwa wazi wazi. Walipora haki za watu kwa sababu ya rushwa. Lengo lao ni nini? Wapate pesa. Lengo lao ni nini? Waonekane wanaenda juu. Na walinyonga mpaka haki za wanyonge, haki za maskini, haki za wajane walizichukua, haki za yatima. Hawakujali. Mimi ninajiuliza sana, inakuwaje mambo haya ambayo yalifanyika takriban miaka 2700 iliyopita mpaka leo tunaona haya mambo yapo kwenye jumuiya zetu, haya mambo yapo kwenye jamii zetu, haya mambo yapo kwenye serikali zetu, kwenye taasisi zetu, haya mambo bado yapo. Kuwatesa watu, kuwanyanyasa watu, rushwa, kunyang'anya haki za watu. Haya mambo yapo, na haya mambo yalikuwa hivyo tangu miaka 2700 iliyopita. Sasa kama mambo haya yaliyofanyika miaka 2700 iliyopita bado yanafanyika mpaka leo, pamoja na mabadiliko makubwa, pamoja na maendeleo makubwa, kama haya mambo bado yanaendelea kufanyika, hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba dunia imebadilika. Ni kweli kuna maendeleo makubwa. Maendeleo yaliyopo sasa ni tofauti ya maendeleo yaliyokuwepo miaka 2700 iliyopita. Ni kweli tunakubaliana dunia imebadilika, lakini human nature, ile nature ya mwanadamu bado haijabadilika. Dunia imebadilika, lakini ni kweli kuna maendeleo makubwa, lakini mwanadamu ni yule yule, hajabadilika. Tabia ya rushwa ni ile ile, uonevu ni ule ule, manyanyaso ni yale yale. Mtu anakuwa kama mnyama, zaidi ya mnyama, zaidi ya mnyama. Sasa dunia hii ndugu zangu imebadilika, tunaona imebadilika, na ndio maana sehemu hii ya somo la kwanza tunamsikia Mungu Akimuinua nabii Amosi, anamuinua nabii huyu Amosi. Unajua nabii Amosi ni kati ya wale manabii ambao walikuwa hawana hofu, hawana hofu. Ni wale manabii ambao walikuwa hawana uoga, hawaogopi chochote. Nabii Amosi alisimama akawaambia viongozi wale, alisimama akawaambia Wayahudi, akawaambia matajiri mchana kweupe kwamba Mungu anasikitishwa na matendo yenu. Acheni kuwaibia watu. Mungu anasikitishwa na matendo yenu. Acheni kuwatesa watu. Acheni kuwanyanyasa watu. Acheni kupora haki za watu. Acheni. Alitangaza, anatangaza kwenye ujumbe huu wa somo la kwanza. Sasa mimi nikuulize swali au jiulize, hivi nini kilikuwa ni mtego mkubwa wa hawa viongozi na hawa matajiri kuwaonea watu? Nini kilikuwa ni mtego mkubwa wa hawa watu kuwaonea watu? Unajua mtego wao mkubwa ni huu, na huo ndio mtego mkubwa mpaka leo pia. Manake walitanguliza tamaa ya mali mbele kabla ya utu wa mtu. Walitanguliza wao, mali ilikuwa ni muhimu kuliko mtu. Hawakujali kabisa watu, hawakujali utu wa watu, as long as wao wamepata pesa. Ndugu zangu, huu ni mtego mkubwa mpaka kwetu leo hii, kutanguliza vitu kabla ya watu, kutanguliza mali kabla ya watu. Sasa labda nikuulize, nini kina thamani kwenye maisha yako? Ni watu au ni vitu? Au ngoja nikuulize kwa namna hii. Hivi ukiweka kwenye mizani, ukapima kwenye mizani, ukiweka kwenye mizani imani yako na mali, kipi kinakuwa kizito? Au kipi unakipa nafasi ya kwanza? Ukiweka kwenye mizani familia yako na mali, kipi kinakuwa kizito? Hivi ukiweka kwenye mizani ndoa yako na mali, kipi kinakuwa kizito? Kile kizito ndio kina maana kwenye maisha yako, ndio cha kwanza kwenye maisha yako. Ukiweka kwenye mizani mke wako na mali, kipi kinakuwa kizito? Ukiona mali inakuwa nzito kuliko mke wako, unahitaji msaada. Ukiweka kwenye mizani mume wako na mali, kipi kinakuwa kizito? Kipi kinakuwa kizito? Hivi unakumbuka ni kiasi gani au unajali kiasi gani utu wa wafanyakazi wako? Hivi unatambua kiasi gani utu wa wafanyakazi wako au wale walio chini yako? Inawezekana labda ni ofisini, au inawezekana hata ni nyumbani. Ni nyumbani. Labda una house girl pale nyumbani. Hivi unatambua thamani ya house girl wako? Unatambua thamani ya msichana wako wa kazi? Unajua kuna watu wanawatriti wafanyakazi wa ndani kama vile marobot, kama vile robot. Yaani hawawajali, hawawaheshimu. Hivi unatambua huyo house girl wako, huyo mfanyakazi wako wa ndani? Hivi unatambua utu wake? Hivi unatambua kwamba naye huwa anachoka? Hivi unatambua kwamba naye huwa anahitaji kupumzika? Hivi unatambua hilo? Hivi unatambua kwamba naye anahitaji kupendwa? Hivi unatambua naye anahitaji mtu wa kumjali? Hivi unatambua hilo? Ninakumbuka nilishakutana na kesi ya mama mmoja ambaye baada ya huyu mama alikuwa na house girl wake, na huyu house girl alimsaidia kulea wale watoto wake. Wale watoto wamejifungua wote, house girl huyu ndo alikuwa anawalea, yuko pamoja naye. Kwa hiyo akienda kazini, house girl anabaki na watoto, awalishe, awaogeshe, ahakikishe wamelala, ahakikishe wako vizuri. Siku moja jioni wamemaliza kula chakula, yule house girl akawa anaosha vyombo. Alafu kwa bahati mbaya ile thermos, ile chupa ya chai ikateleza, ikaanguka, ikavunjika. Ilipovunjika, yule mama akanyanyuka, akawaka, akaanza kumfokea yule binti, akaanza kumpiga yule binti, akamwambia unaondoka nyumbani kwangu usiku huu huu, Sijakuleta hapa kuniletea hasara. Akaanza kubeba vitu vyake, anatupa nje, anamwambia ondoka, mabegi yake anarusha nje, sikutaki, ondoka. Usiku huo hajali huyo binti anaenda wapi, hajali ni usiku huo, hajali huyo binti anaenda wapi. Akaanza kumfukuza, anamfukuza, anamfukuza. Wakati anafanya hivyo, mtoto wa yule mama, kale katoto kadogo ambako sasa kamemzoea huyu dada, kanatunzwa na huyu dada. Yule mtoto alivyoona yule dada wa kazi analia, kale katoto kakamkimbilia, kakaenda kumng'ang'ania. Yule dada akakabeba, anakabembeleza huku yeye analia. Mtoto analia, hataki kumwachia dada. Mama anamfukuza mtoto, mama anamfukuza huyu binti. Huyu mtoto amemng'ang'ania huyu dada, anapiga kelele mpaka majirani wakaamka. Wanasema kuna nini? Na huyu mama alipoona sasa majirani wameamka, akaona aibu. Akaona aibu, kwa hiyo lazima amrudishe huyu binti. Akamrudisha ndani. Sasa ninaomba ujiulize swali. Hivi tazama huyu mama. Kwa huyu mama thermos, hii chupa ya chai ilikuwa na thamani kuliko huyu binti. Chupa ya chai ilikuwa na thamani kwake kuliko house girl. Lakini kwa mtoto huyu dada, huyu house girl alikuwa na thamani kuliko thermos. Sasa hebu niambie, nani ana akili hapo? Ni mama au huyu mtoto? Ni mama au huyu mtoto? Ndio maana ninakuuliza, hivi unatambua thamani ya watu, au unapima watu na utu, vitu na watu, unaona vitu vina thamani kuliko watu? Hivi unatambua kiasi gani thamani ya mlinzi wako, kwa mfano wale wenye walinzi? Hivi unatambua thamani kiasi gani ya dereva wako? Unatambua thamani kiasi gani thamani ya wale walio chini yako kama ni ofisini? Kwa hiyo ndugu zangu, leo tunaitwa kutanguliza utu na sio kutanguliza vitu. Thamani ya mtu ni kubwa kuliko kitu chochote kile. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo tunaitwa kutafakari kwenye Dominika hii ya leo ni ukweli kwamba kila kitu kina mwisho. Ndugu yangu, kila kitu kina mwisho. Kuna siku tutawajibika kutoa hesabu ya uwakili wetu. Katika somo la Injili tunapata Injili hii kutoka kwenye Injili ya Luka, ile sura ya 16 mstari wa kwanza mpaka wa 13. Na Yesu anatukumbusha jambo la muhimu sana, kwamba kila kitu tunachokiona hapa duniani kina mwisho. Kila kitu tunachokiona duniani kina mwisho. Akiwepo mimi, akiwepo wewe, tuna mwisho, tuna mwisho, tuna mwisho wetu Bwana. Kuna siku moja tutaitwa kutoa hesabu ya maisha yetu. Kwa hiyo maisha yetu hapa duniani si ya kudumu, ni ya muda tu. Maisha yetu hapa duniani, ndugu zangu, ni kama ya huyu wakili tunayemsikia kwenye somo la Injili. Aliaminishwa na bwana wake vitu vingi. Aliaminishwa na bwana wake mali zake ili azisimamie. Na ndicho alichokifanya Mungu, ametuaminisha hii dunia tuisimamie. Kama Mungu amekupa mke, amekuaminisha huyo mke umsimamie. Amekupa familia, amekuaminisha uisimamie. Kama Mungu amekupa hiyo ofisi, amekuaminisha uisimamie. Kama Mungu ameweka hawa watu kwenye maisha yako, amewaaminisha uwasimamie, uwasimamie. Sasa huyu wakili alichokifanya, yeye alifikiri yeye ndio yeye amefika. Hakujua kwamba kuna siku bwana wake atakuja kutaka hesabu ya kila kitu alichomwaminisha, hesabu ya uwakili wake. Ndugu zangu wapendwa, hatuna umiliki wa kudumu hapa duniani. Tukumbuke hilo, hatuna umiliki wa kudumu. Haijalishi unamiliki vitu vingapi, haijalishi una uwezo kiasi gani, huna umiliki wa kudumu hapa duniani. Siku moja Bwana atatuambia, Bwana atakuita na atakwambia toa hesabu ya uwakili wako. Atakuita, atakwambia toa hesabu ya uwakili wako. Na siku hiyo ndugu zangu, sio mali itakayokuokoa. Siku hiyo sio heshima uliojijengea hapa duniani itakayokuokoa.
Siku hiyo sio cheo chako kitakachokuokoa. Hapana, ni matendo yako ya upendo na uaminifu wako kwa Mungu. Na hii ndio sababu Yesu anatualika leo tusijifunge na mambo yanayopita. Anatualika tutumie mali tulizonazo kwa ajili ya kujiwekea hazina mbinguni. Anatualika tutumie nguvu tulizonazo kwa ajili ya kujiwekea hazina mbinguni. Anatualika tuwe na busara, tutumie muda tulionao vizuri. Kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kujiwekea hazina mbinguni. Tutumie vyote hivyo vizuri. Unajua, ninapenda sana Mtakatifu Agustino. Mtakatifu Agustino aliwahi kusema hivi: mpende Mungu kwanza, kisha penda vyote vingine kwa ajili ya Mungu. Ngoja nirudie sentensi. Mtakatifu Agustino anasema, Bwana, mpende Mungu kwanza. Ukisha mpenda Mungu kwanza, penda vitu vingine kwa ajili ya Mungu, si kwa ajili ya kunyanyasa watu, si kwa ajili ya kuonea watu. Usipende vitu vingine kwa ajili ya kuumiza watu, hapana. Ukishampenda Mungu kwanza, penda vitu vingine vyote kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Maana yake ni kwamba vitu ulivyo navyo, mali ulizonazo, hivi zinampa nani utukufu? Zinampa Mungu utukufu au zinakupa wewe utukufu? Na huo utukufu unaoupata, unaupata kwa namna gani? Kwa kukanyaga wengine? Kwa kuumiza wengine? Sasa ninakumbuka mwanafalsafa mmoja na mwanateolojia ambaye ninampenda sana. Huyu ni wa Kifaransa, anaitwa Teilhard de Chardin. Teilhard de Chardin huyu anasema alipokuwa na miaka minne, ilikuwa ni culture yao kwamba vijana wa kiume, watoto wa kiume wanaacha nywele mpaka miaka fulani, labda miaka 4, 5, 6. Alafu baada ya ule muda ndipo sasa wananyolewa, alafu wanapewa zile nywele, wanaangalia zile nywele walizozitunza kwa miaka 4 au miaka 5 au miaka 6, depending na muda waliokuwa wanapea. Kwa hiyo ndio ilikuwa ni sehemu ya utamaduni wao. Na kwa hiyo alitunza nywele zake namna hiyo, anaziangalia kila siku, anafurahi. Na ile siku ya kukata hizo nywele ilikuwa ni siku kama ni siku muhimu sana. Kwa hiyo kila kijana alikuwa anaisubiria kwa hamu, aone atakavyokata nywele atafananaje, aone zile nywele zake azishike. Anasema ile siku ya kukatwa nywele, wakati mama yake anamnyoa, anamkata zile nywele, pembeni kulikuwa na jiko na kulikuwa na moto, na zile nywele zikapeperushwa na upepo, alafu zikaingia kwenye ule moto. Kwa mshangao zikaungua, zikaisha ndani ya sekunde 2, zikaisha zote. Aliona nywele zake zikiungua, zikiteketea, dakika moja hazipo tena. Na hiki kitu kilimletea shida, kilimuumiza, kwa sababu unajua alikuwa na zile nywele akawa anaziona ni sehemu ya maisha yake, ni sehemu ya yeye, ni sehemu ya yeye. Kwa hiyo kilimsikitisha sana kuona kwamba hiki kitu ambacho kilikuwa ni sehemu ya yeye kwa maisha yake yote, au kwa miaka hiyo ambayo mpaka anazinyoa, anaona ghafla kinateketea, kimeondoka, kimepotea, hakipo tena, ni kama vile historia yake haipo tena. Sasa kutokana na tukio hili, Teilhard de Chardin aliwaza kwamba kumbe kuna mambo yanapotea, kuna mambo yanapotea, kumbe kuna mambo yanaisha ghafla, yanaisha ghafla. Hivi kumbe kuna namna vitu vinapotea namna hii ghafla tu. Na hapo ndipo alipoanza kuandika tafakari zake na kutafakari juu ya mambo yasiyopotea, mambo yasiyopita, mambo yasiyoisha. Lakini ukweli mchungu, ndugu zangu, ni huu. Kwa nini nimeeleza story hii? Ni kwa sababu ya ukweli huu mchungu kwamba kila kitu katika ulimwengu huu, ndugu zangu, kitapita. Hakuna kitu ambacho hakitapita. Hakuna kitu ambacho hakitapotea. Kila kitu ulichokifanyia kazi, ulichokipenda, ulichokithamini sana, kina hatima yake. Kuna siku kitapita, kuna siku kitaisha.
Kuna siku tutabaki na huzuni ya kuvipoteza. Kuna siku utabaki na huzuni hiyo kwamba vimepotea, vimepita. Hebu fikiria labda siku uliokuwa na njaa, ukasema nataka kwenda kwenye hoteli fulani na hamu na chakula fulani, ukasema nitakula kweli kweli, na labda ukaagiza chakula hicho kwenye sherehe, ukala chakula unachokipenda ukashiba, ukasema du, hapa sitakula tena, nimeshiba. Lakini nini kinatokea? Baada ya muda, baada ya masaa kadhaa, njaa inakuja. Unasikia njaa. Kile chakula ulichokula kimeenda wapi? Kimepita, kimeshapotea. Hebu fikiria wale watu wanaojenga nyumba, labda unajenga nyumba ya kifahari. Sisemi ni kosa kujenga nyumba ya kifahari. Jenga. Unajenga nyumba ya kifahari ukiamini kwamba itadumu milele au wewe utadumu milele. Lakini nini kinatokea baada ya muda? Unasikia pale inavuja, unasikia rangi imeshachakaa, unasikia mfumo wa umeme umeleta shida, au mfumo wa maji umeleta shida. Unaanza marekebisho. Maanake haiwezi kudumu milele. Haiwezi kudumu milele. Na baadaye hata unaiuza. Au fikiria kama ni kwenye mahusiano. Hakuna mahusiano ambayo yatadumu milele. Iwe ni mahusiano ya kifamilia, na mke wako, na rafiki yako, na mume wako. Kuna siku hayo mahusiano yataisha. Kuna siku yatatenganishwa na kifo. Yatatenganishwa na kifo tu. Sisi pia ndugu zangu tutakufa. Unajua, ninaamini hili tunalielewa kwa haraka zaidi kwa sababu hakuna familia ambayo haijawahi kukutana na reality ya kifo. Sasa hao watu tulikuwa nao, inawezekana ni wazazi wako waliondoka, inawezekana ni mke wako aliondoka, inawezekana ni mtoto wako, ni rafiki yako mpendwa aliondoka. Hiki kinakuonyesha nini? Tunapita, tunapita. Na wewe kuna siku watu watasema, huyu wewe ulikuwa rafiki yao, umeondoka, umeisha, utaondoka na wewe. Utapita, utapita, utapita. Unajua, labda mimi nikwambie hivi, kumbuka kuna siku moja utalala mara ya mwisho kwenye hiyo nyumba. Kuna siku moja utapanda hilo gari unalolipenda kwa mara ya mwisho, hutalipanda tena. Hutalala kwenye hiyo nyumba tena. Kuna siku utakula hicho chakula kwa mara ya mwisho, hutakula tena. Kuna siku utapiga hiyo simu kwa mara ya mwisho. Hiyo simu uliyopokea ndio itakuwa ya mwisho. Maana yake ni nini? Kila kitu kinapita, kinapita. Na somo la Injili linatueleza hivyo kwamba kuna siku kila kilichofichika kitakuwa wazi. Kuna siku Mungu atadai hesabu ya maisha yetu, atadai hesabu ya uwakili wetu. Tutatoa hesabu ya namna tulivyoishi. Na ngoja niseme hivi, hatutatoa hesabu ya namna tu tulivyoishi, lakini namna tulivyowatendea wengine, namna tulivyowatreat wengine, namna tulivyowajali wengine, utatoa hesabu hiyo. Kwa hiyo maneno ya Yesu, ndugu zangu, ni mwaliko kwetu, ni mwaliko kwetu, ni mwaliko wa kutafuta kile kisichopotea, ni mwaliko wa kutafuta kile kisichopita, ni mwaliko wa kutafuta kile kitakachodumu milele. Unajua wale spiritual masters wale, wanasema kwamba tusijishikanishe mno na vile vinavyopita. Detach yourself from vitu vinavyopita. Sasa simaanishi kwamba tutupe mali zetu, hapana. Lakini wanachomaanisha ni kwamba tusijifunge navyo kupita kiasi mpaka hata unaumiza wengine. Tusijifunge na mali kupita kiasi, kiasi kwamba tunafikiri kwamba hakuna siku tutaviacha. Tusijifunge na madaraka kupita kiasi, kuna siku tutayaacha. Tusijifunge na vitu kupita kiasi, kuna siku utaviacha. Tusijifunge na starehe kupita kiasi, kuna siku tutaziacha. Kuna siku tutaziacha. Kwa Yesu leo anatualika kutafuta kile kitakachodumu milele. Na hicho si kingine, ni yeye mwenyewe. Ni yeye mwenyewe. Ni Mungu mwenyewe.
Yeye ndiye mkate wa uzima. Yeye ndiye aliyeshuka kutoka mbinguni. Tukumbuke, tuelekeze maisha yetu kwa yale ambayo hayaishi, kwa sababu Mungu anadumu milele. Mungu anadumu milele. Kumbuka Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Anadumu milele. Ndugu zangu, ninawatakia Dominika njema yenye baraka na mafanikio. Tumwombe Mungu atujalie neema, neema, neema hii ya kuelewa na kutambua jambo hili. Tuweke utu mbele kuliko vitu. Lakini pia tutambue sisi ni wa muda hapa, tunapita. Tuandae ripoti ya kutoa kule mbinguni. Jinsi tunavyoishi kila siku, tunaandaa ripoti. Sasa nikuulize swali, unaandaa ripoti gani? Jibu lake ni jinsi unavyoishi maisha yako. Mungu Mwenyezi awabariki na kuwatunza.